Wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Bakari, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote kimichezo ambayo kwa hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, mwendelezo wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mchezo mwingine Young Africans wakiwa ugenini dhidi ya National Al Ahly. Dakika 90 zinatamatika, Young Africans anapoteza. Mbele yangu hapa nipo na Shabani Mpira Pesa, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ameuonaje mchezo?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, ila naomba niitikie, maana naona shehe anapitisha dua huko pembeni. Sasa dua ya shehe waitikiaji ndio sisi. Naona shehe anasema Yanga Africa Allahumma ighfir lahu warhamna fil janna. Yanga African Allahumma ighfir lahu warhamna fil janna. Washaondoka ndugu zetu, washakula chuma mbili, basi si kwetu baraka.
Ndio.
Wamechagua wazikwa kule kule kwa sababu ule mji una baridi. Ila tuwaambie tu, tunawaambia wale sio Arabu wanguruka. Maneno mengi sana yaliwatoka. Wamemweka yule golikipa wao ambao wamempeleka kule, yule anaitwa nani sijui yule alokuwa mashujaa.
Jibidiala.
Anatemea kwenye boksi wanajifanya wamba. Wale sio Arabu wanguruka. Wale ndo wenye asili ya Uarabu. National Ahly ndio baba wa mpira Afrika.
Ndio.
Nadhani kinachowakuta wanawaona leo. Leo mashabiki wao na wenyewe naona wanaomba mpira uishe. Wako taabani bin hoi. Sasa mimi niseme, niwaambie tu kwamba Mwenyezi Mungu amepokea maombi yangu.
Ndio.
Mimi siungani na wao na nimelizungumza hili kwa maisha yangu yote.
Shabani, ulikuwa unaombea Young Africans wafunge siku hii ya leo?
Leo toka mchana maombi yangu, na nimeenda swala Juma maombi yangu, nyuma mwiko apoteze hii mechi. Na Mwenyezi Mungu kapokea dua zangu inshallah. Ndio maana nimesema shehe anamalizia kusoma Yanga Afrika Allahumma ighfir lahu warhamna fil janna. Kwa hiyo hiyo dua mimi nashikari nafikiri na ndo wakati wake sasa hivi.
Ndio.
Naam.
Uone Young Africans wakiingia katika hatua ya robo finali namna ambavyo walivyocheza siku hii ya leo na sajili zao unazizungumziaje?
Kama angekuwa mashujaa wangeingia robo. Wanakuja wanasema bungo hapa Dar es Salaam, wa Zanzibar, National anakuja anapiga tena hapa.
Ndio.
Alafu anamfuata Farabati. Hapo anakuja yule JS Kabwili sijui. Watapata sana, watakuwa na pointi 5, watapumzika ili warudi katika ligi yetu ya mipango hapa Dar es Salaam. Tuwaambie klabu bingwa ambao sisi tulikuwa tunafika hatua zinazofuata, tumewatoa vigogo zaidi ya wao. Sisi tumeshakuwa kundi moja na National, tumeongoza kundi.
Ndio.
Na watu wote duniani wanalijua hilo. Sasa tunawaambia huu ndo mfupa ambao Simba uaga anautafuna. Leo wanaomba mpira uishe.
Unafikiria siku hii ya leo mtani wako Young Africans kupoteza kwake ni mchezo, ubora wa National Al Ahly ndio umeamua matokeo haya ama mwalimu Pedro Gonzalez hakuingia na mfumo sahihi akiwa ugenini?
Hawana wachezaji quality wa kumfunga National Ahly. National sio klabu ndogo, kuanzia katika mipango yao mpaka wachezaji wanawasajili. Leo unamsajili Depo kwa mkopo. Leo unamchukua Damalo mkopo. Unaenda kuomba Maruf Chakei mkopo. Unategemea utamfunga National alomtoa mtu ligi ya Uingereza? Yaani katika akili ya kawaida tu, kama wewe sio mwehu. Katika akili ya kawaida tu umechukua Depo kwa mkopo. Umechukua Allan Okello ambaye kaenda nje mara 4 karudi Uganda kacheza Viper. Unategemea umfunge National Ahly? Huu msiba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kiwango cha Allan Okello kwa siku hii ya leo unakionaje? Kuna kosa kosa ambazo amezionyesha pale.
Alikuwa anacheza comedy. Watu wanatumia nafasi. Kwenye klabu bingwa hasa hatua hizi haitakiwi comedy wala show. Inahitajiwa kutumia nafasi unazozipata. Wao wamemiliki mpira. National wametumia nafasi za kupata magoli. Watabaki kurudi, wataweka scoreboard. Tumeongoza ball position. Ball position magoli mangapi? Ule ndo ukubwa wa mashindano yale. Ndo Simba anapofanya. Kwa hiyo wao wamemweka ndo nani Allan Okello star boy.
Starboy.
Na mechi hajamaliza.
Ametoka.
Hawezi kumaliza mla senene yule. Hawezi kula senene ukawa na nguvu kukabana na watu ambao wana nguvu zao. Huwezi kutoboa hata siku moja.
Pacome Zouzoua siku ya leo ameanza benchi lakini.
Kwa sababu anajua mchezaji ambaye mpaka beki apewe mipango. Waarabu hawana mipango. Ingekuwa ligi ya Tanzania, ingekuwa mipango angeanza na angesifiwa. Lakini kwa sababu kule watu wanacheza kwa jitihada zao na uwezo, ndio maana unamuona Pacome Zouzoua kazi ya benchi, Allan Okello, Depo kafunga magoli mangapi?
Hajafunga bado.
Na wote wapo. Ile beki ya AFCON ipo haipo?
Ipo.
Imechezea goli ngapi? Ndio maana nikamwambia watumie akili ya mpira. Hauwezi kuwa na beki bora kama una namba 6 bora. Huwezi kukutana na viungo wa National Ahly afu beki yako ikawa bora.
Wakati wewe una kiungo Duke Abuya, watu wana Mamadou Dieng. Hauwezi kufananisha hivyo vitu. Tuongee mpira, tusiongee mambo ya Kiswahili. Leo beki bora za AFCON ambazo zimezuia mpaka Morocco, leo si zimecheza, zishakula chuma mbili na sasa hivi wanapumulia gesi.
Ndio. Unawazungumziaje sasa National Al Ahly ambao wanaonekana kwa hivi sasa wakiwa wa moto kwelikweli katika kipindi hiki cha pili?
Timu kubwa lazima tukubali, hawajapewa ukubwa kwa sababu ya maneno, hawajapewa ukubwa sababu ya kupendelewa. Ukubwa wao kwenye pitch na ndio wanauonyesha leo hapo kwenye pitch. Nadhani kila Mtanzania ameona, dunia mzima imeona National kitu gani wanakifanya, na wao na ndio National. Kama una uwezo wa kuleta wachezaji waliokuwa bora utafanyikiwa. Kama sasa hivi Simba walivyomleta mchezaji kutoka Senegal, nchi ambayo imebeba kombe la AFCON, kwenye nchi yenye rutuba. Leo unachukua mchezaji kutoka Uganda unavimba, Alan Okello, wakati timu yake imefeli, hawezi kutoboa.
Shabani, kipindi ambacho unakuwa na furaha kweli kweli kwa hivi sasa, kesho timu yako ina kibarua cha kutafuta alama tatu ugenini.
Kesho wakubwa wawili wanacheza, mkubwa namba 3 na mkubwa namba 5. Waangalie starehe ya mpira, waangalie ukubwa wa klabu bingwa Afrika jinsi mechi zinavyochezwa. Hatuchezi show game. Niwaambie wana Simba tu, imani zetu zilitoweka mpaka sasa hivi, imani zetu haziko sawa, lakini tunasema Simba hata akimwagiwa maji bado ana ukali ule ule. Experience, wasitegemee mteremko. Kesho watu wataangalia starehe na nchi itafurahi kama inavyofurahi kwenye masuala yote ambayo Simba wanabeba bendera nchi ya Tanzania.
Jeuli hiyo inakuja baada ya Mwamba Lusaka kurejea ndani ya Msimbazi.
Sio mwamba peke yake, Ismaili Ture. Ismaili Ture mtu mmoja hatari sana, sina la kusema. Waangalie leo, kesho dabo ya Rushine De Reuck na Ismaili Ture, afu juu kuna Yusuf Wali Kagoma, juu kuna Nabi Kamara fundi, juu kuna mwamba Clatous Chama, chini kuna Jonathan Sowah, winga kuna Gwei, winga kuna Elie Mpanzu Kibisawala. Starehe iliyokithiri kwa Watanzania, starehe iliyokithiri kwa wanasimba. Leo wamemaliza shughuli. Tuseme hivi watu wote, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Jeuli hiyo ya kutamba Shabani unaitolea wapi wakati bado mchezo hamjacheza, na una uhakika gani labda wachezaji wanaweza kukliki moja kwa moja katika mfumo wa mwalimu? Bado mapema kutamba.
Dogo wanaocheza leo yuko na nafasi ya 13, wanaocheza nayo yuko nafasi ya kwanza. Wanamuonea dogo, ndio maana Kamasi anafutana ngumi. Dogo mdogo sana kwa National Ahly. Sisi tunacheza na mtu nafasi ya 3 si ya 5. Mizani inafanana hapo katika tano bora tumo. Leo dogo ana nafasi ya 13, anacheza na mtu ambaye yuko nafasi ya kwanza, wanamuonea dogo.
Kwa Shabani umefurahi.
Nimefurahi na nimefurahishwa na leo, nimefurahi kupita unavyofikiria. Ila furaha hii itaongezeka kesho baada ya Lunyasi kuleta amani na kuleta starehe katika nchi ya Tanzania.
Furaha unayo kwa sasa.
Sio sasa, mi furaha ninayo maisha yangu yote. Na ndio maana unanikuta na nawili. Ushanikuta siku nimekonda.
Sio mzalendo wewe.
Kwa sababu uzalendo katika vilabu hamna. Timu ya taifa tutaomba dua wote. Katika vilabu uzalendo hakuna. Kila mtu afe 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 na lake. Nadhani msiba tayari watu ndo wanatia mchanga katika kaburi sasa hivi. Si unaona watu wanafukia Watu sasa hivi wanafukia kaburi.
Bao mbili.
Watu wanafukia kaburi sasa hivi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi, unaona watu walikuwa wanafukia na machepe ndio wanatoka, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo msiba ushaisha. Umeisha.
Mtani amepoteza.
Ndio msiba, ndio watu wanatoka tena, msiba ushaisha mamangu. Au wewe uone kama msiba umeisha?
Furaha yako umeipata kwa National Al Ahly.
Sio kwa National. Simba inanipa raha, Simba inanipa furaha. Hakuna mtu asiolijua hilo. Wasema watakaposema si nafasi ya 5. Kwani nafasi ya 5 si tumeipata kwa sababu ya maneno? Nafasi ya 5 tumeipata kwenye pichi. Na leo alikuwa nafasi ya kwanza na nafasi ya 13 ndio wamecheza leo. Shughuli ya kusumeona. Kwani Yanga wako nafasi ya 13? National wako nafasi ya kwanza. Kesho wanacheza nafasi ya 5 na nafasi ya 3. Wote ma giants.
Burudani itaonekana.
Starehe kubwa sana. Simba tuna wasiwasi bana.
Shukrani sana Shebi.
Nashukuru na niwaambie tu ndugu zake marehemu, baada ya kutoka wengine waliofukia fukia kaburi, waga waliobaki wanazunguka kaburi wanafanya dua. Ndugu zetu tushawazika, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shughuli imeisha.
Allahumma na.
Kesho tukutane tena kwenye shughuli ya wenyewe wenye nchi yao na wenye mpira wao.
Shukrani sana.
Kila laheri, warudi salama na tutawapokea inshallah.
Inshallah.
Haya.